Karibu kwenye YouTube channel yangu inayojulikana kwa jina la MBWILE J. Mimi ni mwalimu wako Jokshan Kennedy Mbwile ninayesoma Chuo Kikuu cha Uhasibu kinachopatikanika jiji la Dar es Salaam. Mada yetu hii ya leo inagusia asasa mzunguko wa bidhaa ndani ya soko, kwamba mzunguko wa bidhaa, unavyokuwa unazungumza mzunguko wa bidhaa, unakuwa unamaanisha ni kuanzia hatua ya mwanzoni ya uzalishaji kutoka kwenye kiwanda kwenda kwa wauzaji mpaka kwa watumiaji au wanunuzi wa hiyo bidhaa. Ni hatua ni tatu, kwamba inatoka kwenye kiwanda inaenda kwa muuzaji afu inakuja kwa mtu ambaye ni mtumiaji. Sasa mzunguko wa bidhaa upo na hatua nne. Hatua ya kwanza ni hatua ya mwanzo, afu hatua ya pili ni hatua ambayo ni hatua ya ukuaji sasa wa bidhaa yako ambayo unakuwa unaiuza au ambayo unakuwa unaitengeneza. Hatua ya tatu ni hatua ambayo ni ya ukomavu wa bidhaa yako ambayo unakuwa unaiuza. Afu hatua ya nne ni kuanguka kwa bidhaa ambayo unakuwa unaiuza. Kwamba tunasema hatua ya kwanza ni ya uzalishaji.